Majosho mwaka huu huu, kwa sababu hatuwezi kuleta ng'ombe wazuri namna hii alafu hakuna josho, hatutakubali. Tutaenda kufanya hata mabadiliko kwenye maandiko yetu ili mradi Msalala wapate majosho. Lakini tumeleta pia dawa za kuogesha. Niwaombe sana wafugaji, na hasa wale mtakaopata haya madume, niwaombe sana tuwatunze, tuangalie afya ya mifugo hao. Kama alivyosema Ras, hawa mifugo wanahitaji kuogeshwa ili kupe wasiwasogelee. Wakipata kupe tu inakuwa shida. Lazima tuwatunze, tuwatunze vizuri. Najua bwana mifugo atakuwa na ninyi kuwaelekeza na namna ya kuwaelimisha namna gani mtawatunza mifugo hao, lakini na mimi niseme tuwatunze mifugo. Kufuga, ndugu zangu, ni gharama. Tujali sana afya ya mifugo hao. Lakini tuna kipengele kile cha malisho pamoja na maji. Nimesema bwawa lenu la maji mwakani taliweka kwenye bajeti. Kwa niwaombe sana sana ndugu zangu wafugaji, serikali iko pamoja na ninyi. Mheshimiwa Rais wetu ndio maana anatoa fedha nyingi kwenye sekta ya mifugo kwa kusudi tu la kutaka kuonesha ya kwamba yuko pamoja na sisi. Tumepewa milioni 915 kwa haya madume. Mitamba tumepewa bilioni 2.9 ili kununua mitamba ambayo tutaipeleka kwenye mashamba. Lakini kwenye malambo na maji tumepewa bilioni kama 5 hivi ili tuchimbe malambo na visima ili mifugo yetu iweze kupata maji. Lakini mbali na hivyo, Mheshimiwa Rais amenunua mitambo itakayogawiwa kila mkoa ya kuchimba visima na malambo kwenye maeneo yetu. Juzi juzi amepokea pale Dar es Salaam. Hiyo mitambo itachimba visima, itachimba malambo, malambo yale yote na visima vitatengenezewa mbauti au manywesheo ya mifugo, ambapo mifugo yetu tutapeleka, ili sasa tusiwe tunahangaika na kukimbia kimbia kutafuta maji. Pesa nyingi zimeenda hapa. Kwa hiyo nitaka kuwafahamisha tu wafugaji wenzangu kwamba serikali iko pamoja na ninyi.